Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unanisikiliza katika pembe za mataifa yote ulimwenguni. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, huku tukinyoosha mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua ile kweli, basi Mungu amekusudia siku ya leo akuletee mjumbe ambaye atakuambia hiyo kweli ya neno la Mungu sawasawa na maagizo yake, ili ipate kukuweka huru. Basi moja kwa moja, wewe ambao umekuwa ni mfuatiliaji mzuri ukiwa katika taifa na nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, basi moja kwa moja mbele yenu mnayenitazama na mnaoniangalia ni mjumbe wa Bwana kwa habari ya siku hizi tunazoziona ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Lakini kabla sija kueleza yale ambayo yameujaza moyo wa Mungu na Roho Mtakatifu, yeye ndo atakayeweza kunena kupitia kinywa hichi, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, nasema tena asante kwa nafasi na kibali ambacho umenipatia machoni pako Mungu na machoni pa huyu mtazamaji na huyu msikilizaji. Pia nashukuru pia kwa ajili ya huyu mtazamaji na huyu msikilizaji ambao umempa neema machoni pako Mungu, ili aweze kuzisikiliza jumbe mbalimbali na maonyo mbalimbali na maelekezo mbalimbali ambao unayatoa kwa ajili ya nafsi yake na maisha yake na familia yake. Nikikusihi Roho Mtakatifu, naomba ukanitumie kinywa hichi, akili hii, ufahamu huu, ili yale ninayoenda kunena yasitoke katika mawazo yangu wala fikra zangu, bali yakiongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Nimeomba hayo nikiamini ya kwamba unaenda kutimiza yote kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtazamaji na msikilizaji, ndani ya jumbe ambao nitautoa siku ya leo, unaweza ukafikia tu ukaona nimekuwa wimbo mzuri sana kwenye masikio yenu kwa kuhabarisha juu ya matukio kadha wa kadha ambayo yanaikabili dunia, na imefikia hatua sasa mpaka wengine mmeamua kuzoea. Maana Mungu akanambia wakati mwingine watu hawa kadri ninavyozidi kuzungumza nao au kupitia kinywa hichi kuzungumza nanyi, basi nimekuwa kama ni mtu mwenye wimbo stadi wa kukuimbia. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wapo watakaochukulia kwamba we zungumza tu tumeshazoea, we zungumza tu tumeshasikia, lakini unafika wakati Mungu ananyamaza. Na huo wakati atakapoamua kunyamaza, ina maana huwa kuna lugha ya kinywa na huwa kuna lugha ya vitendo, ambavyo pia ni moja ya lugha. Lakini ninachotaka nikueleze siku ya leo, usichukulie nafasi ambayo umeipata na kupelekea kuona kwamba yamkini leo au juzi ama jana ama leo amekuwa akirudia labda juu ya matukio, kwa mmeona kama ni wimbo kwenu. Lakini Mungu husema na watu mara ya kwanza, mara ya pili, hata ya tatu, hata kama hawajali, na kwa neno, kwa ndoto na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nataka tu nikuhabarishe ya kwamba mwaka huu 2025 yanayojiri ni mabaya kuliko ambavyo hata yale ambayo umeweza kuyaona mwaka 2024. Na ninaongea haya kwa masikitiko makubwa sana. Naongea kwa majonzi mazito sana, na moyo wa Mungu na moyo wa Roho Mtakatifu unaugua. Na bila kupoteza muda, Nikueleze tu yanayojiri huu mwaka 2025. Na elezea kwamba yanayojiri sasa, kwa maana nimewekwa ili kusema yaliyopo, yajayo na yatakayokuja. Na hata haya yaliyopo nimeshayanena, lakini leo yamekuja kwa sura nyingine tena. Na jaribu kukueleza kwamba nimekuwa nikitoa jumbe na nabii mbalimbali za mwendelezo wa ghadhabu na hasira kali ya Mungu, na nikaelezea kwa miaka inayoendelea ambao tunaona sasa tuko katika mwaka mwingine mpya wa mwaka huu 2025. Na ndani ya huu mwaka nataka nikueleze kabisa msikilizaji na mtazamaji kwamba matukio yatakayoikabili dunia kwa huu mwaka ni hatarishi kubwa kwa binadamu, na kufikia hatua hata kiwango cha upoteaji wa watu wengi katika ulimwengu huu. Na wakati napokueleza haya msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukawa unajihoji maswali mengi, kulikoni Mungu mpaka kuamuru ama kuazimia yote haya? Yote nitakuonyesha kwamba Mungu anajaribu kuzungumza na watu na watumishi wa Mungu, hata kama sio kinywa hichi tu, watumishi wa Mungu mbalimbali, akiagiza watu watubu, akiagiza watu wazae matunda yapasayo toba, kwa maana shoka limekwishawekwa kwenye mashina ya mti, na tunaona watu wanavyokatwa na kupoteza maisha kwa kiwango kikubwa sana. Na wakati napokueleza hayo, basi nakueleza leo yanayojiri ambao nimeshayatolea pia maelekezo mengi kwenye vipindi vya nyuma kwamba kutakuwa na mwendelezo wa majanga duniani. Na hapa leo naelezea yanayojiri hivi sasa ndani ya huu mwaka 2025 ambayo tunayaona China, Marekani, Ethiopia, Saudi Arabia. Na hapo nimejaribu tu kueleza, na hata katika mataifa ya Afrika bado ni agizo la Mungu kwa malaika wenye mapigo. Kwa ni maagizo ya Mungu kwa malaika waliopewa agizo waachilie mapigo, na wakiagizwa wapite na kuachilia upanga. Kwa ni malaika wamepewa maagizo, kama tunavyoona Sodoma na Gomora walipewa agizo la kuwasha kiberiti cha moto. Miji yote iliteketea, yalibaki majivu. Kwa maana hata yanayotendeka kwa ulimwengu huu sasa hayana tofauti na Sodoma na Gomora. Na leo tunaona yanayoipata nchi ya China, Marekani, Saudi Arabia. Na hapo najaribu tu kuongea kwa kufupisha, nikisema nitaje mataifa ambayo yanapita na sababu ya kupita itakuwa muda hautoshi. Lakini moja kwa moja, ili ndugu mtazamaji na msikilizaji ujue kwamba ni malaika wameagizwa wapite. Tunatambua kwa sisi ambao ni Wakristo, wakati ule Farao alikuwa na moyo mgumu, asitake kuisikia sauti ya Mungu. Mungu aliamuru mapigo, na yale mapigo yalikuwa 10, na yale mapigo ilikuwa ni Mungu anapita riboshinda la busata. Na hata sasa nakueleza anapita katika miji duniani, na alipita, unaambiwa hakuna nyumba ambayo alikuwa hafi mtu. Wa Misri Watu waovu, ili mlazimu Mungu apite kwa mapigo, na anapita kwa mapigo kwa kuwaagiza malaika walio na hayo mapigo anayoyataka yeye wayatekeleze. Na hichi ndicho ambacho kinaikabili dunia. Wakati watu wamefurahia kuingia mwaka mpya, nilitoa tena maelekezo haya mwaka 2024. Nikasema ni giza wala si nuru, ni utusitusi na mawingu na giza kuu linaifunika dunia. Na bado wataendelea kusema ni mabadiliko ya tabia nchi, bado wataendelea kusema ni hali ya hewa imebadilika. Lakini mpaka hiyo hali ya hewa ibadilike, yapo waliopelekea, hata kama wanataka kutaka kuwaelimisha watu, kuwajaza watu kwamba ni hali ya hewa imebadilika, basi wapo wanadamu waliopelekea mpaka hii hali ya hewa ya maafa makubwa, ya matukio makubwa yaikabili dunia. Basi hata kama ni hali ya hewa, wapo huwa wanaosababisha hiyo hali ya hewa, na sio wengine, ni wanadamu waliopewa akili na Mungu, na wakawa wanajaribu kuona ni kwa jinsi gani wanaweza wakataka kuweka mawazo mengine na kuwaumbia wanadamu mawazo mengine ya namna ya Mungu alivyowaumba, wajikute wanapata mawazo mengine katika mawazo yao, wanabadili mtazamo wao wa namna Mungu alivyowaumba na kuamua kuchukua hatua ya kuweza kujitengenezea vitu bandia kwa lengo la kuukosoa uumbaji wa Mungu na kuona kwamba ile siku aliyoitoa kwa ajili ya kumumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake kwenu sio kitu, na gharama yake ambayo aliitoa kwa ajili ya kumuumba huyu mwanadamu kwenu pia sio kitu. Kwa mtauona wivu wa Mungu, na huo ndio unaoila dunia, na huo ni mwanzo tu wa utungu. Dhiki kuu inakuja. Watu watasema miamba tuangukie, matajiri na waungwana watasema milima tuangukie, tusitiri kwa hasira ya mwanakondoo, kwa maana hata sasa inafanyika. Na huko tunakoelekea miaka hii ya mbele, ukiacha huu mpya tumeingia 25, dunia ijipange. Mabaya yamekusudiwa. Hali ya mauti katika nyumba nyingi zitabaki ukiwa na utupu. Nilitoa unabii miaka mingi sana kwamba ukiwa umekusudiwa. Wakati nakueleza haya, ndugu msikilizaji, tupate uthibitisho wa kifungu cha sheria cha Hezekia 9 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, kinavyoelezea jinsi gani ambavyo Mungu ameamua na ameamuru malaika ambao ni kweli hata kwa Lutu walimtembelea kama watu, akawapa na maji wakanawa, lakini kumbe walikuwa ni malaika wa kuachilia mapigo ya moto wa kiberiti Sodoma na Gomora. Na hili ndo tunaloliona nchini Marekani, California, Hollywood, Samahani hata kama nimeweza kukosea spelling, nami ni mwanadamu. Hivyo tunaona jinsi ambavyo wanapigwa, tunaona jinsi ambavyo majumba yanaunguzwa, misitu inateketea. Sasa tupate kuona malaika waliopewa agizo na Mungu. Ezekia 9. Katika kitabu kitakatifu cha Ezekia 9 ule mstari wa kwanza unaniambia, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie. Akalia masikioni mwangu akasema, waambie wale wanaosimamia mji, kila mji, iwe China, iwe Marekani, iwe Ethiopia, Saudi Arabia, iwe miji mbalimbali Afrika na nje ya Afrika, wapo malaika waliowekwa kusimamia mji. Wapo malaika waliowekwa kusimamia mji. Nami ananiagiza na nasikia sauti yake ikisema, waamuru wale malaika wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Unajua kitu cha kuangamiza ambacho wengi wanaweza kudai kwamba hawawezi kuelewa kwamba kitu kinachoangamiza miji, kinachoangamiza watu. Na mstari wa pili anasema, natazama watu sita wakaja. Katika Sodoma walikuwepo watu wawili ambao ni malaika, walivaa maumbo ya wanadamu, lakini walikuwa ni malaika. Nasikia huzuni kwa kile ambacho kinaikabili dunia na kwa hili ambalo Mungu ameliamuru litendeke. Tunajaribu kupaza sauti ili kila mmoja apate kuacha njia zake mbaya, Mungu apate kuhifadhi miji yao. Lakini watu wamekuwa na shingo ngumu, mioyo yao imekuwa migumu kama Farao. Mefikia hatua sasa mnataka mapigo mpaka yatimie 10. Na hapa ananiambia wakaja wakitokea kwa njia ya lango kuu lielekealo upande wa kaskazini. Wapo watu ambao wamepewa agizo, maana kila mtu katika nchi yake kuna pande kuu nne: kaskazi, kusi, mashariki, magharibi. Kwa kaskazi imeagizwa itoe watu 6 watakaoangamiza mji. Unaiona Hollywood, Los Angeles huko Marekani, China matetemeko. Hapo tu sio matetemeko tu, ugonjwa. Wamepewa agizo wawe na kitu cha kufisha, hata cha kuua wanadamu. Na wengi mtasema kwamba magonjwa haya yanatokana na wanyama, sijui magonjwa haya yanatokana na kula vitu wanavyokula Wachina. Lakini nikwambie, huo ni upotoshaji na kufanya watu wasitambue kwamba Mungu pia huwa ana ghadhabu na kuachilia mapigo. Na hata kama mnadai wametoka kwenye popo ama kwa wanyama, nani aliyeruhusu? Maombolezo 3:37 inasema, ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hakuagiza? Ni nini kilicho juu ya Mungu?
Na ikiwa si Mungu, mnadai kwamba ni wazungu wanatengeneza ama Wachina wanatengeneza, au namna yoyote mnaosikia nyie wanadamu kunena kwamba yamkini wao ndo wanayatengeneza. Nani aliyewapa akili hiyo? Na Mungu anawezaje kunyamaza ikiwa sio agizo lake watu wake wapotee kiasi hichi na kiwango hichi? Basi tambua ni agizo la Bwana. Na hapo najaribu kukueleza kwamba ni kwa kiwango gani ambavyo tunaona mioto kwa magonjwa, nikianza na China, yanavyoweza kuikabili dunia. Na ninataka nikwambie tu kama utabiri, watu wanawaza na kufikiri kwamba yataishia hapa. Tunaona COVID ambayo ndani ya Biblia ni tauni, nimejaribu kueleza sana, ambayo ni magonjwa ya kuambukiza na amekuja kwa sura ya watu kunawa. Mungu akanambia, nilivyonena na Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, mwawezaje kuosha kikombe nje wakati ndani ni pachafu? Ni ujumbe wa utakaso wa makosa na dhambi za wanadamu. Na ndio maana unaona Mungu amerejesha tena, na akisema amepita hapo, lakini huku akiwa anatoka katika mji wa China na kwenda mji pia wa India, na akitoka huko India na kuingia katika mataifa na Afrika, tubuni, yanakuja na kila goti litalegea. Naambia kabisa, kila goti litalegea. Hata watu wakidai kwamba yamefika, lakini hamna maafa yote. Bwana akasema, je, mwaidharau hiyo fimbo? Mwadharau tu hata kukabiliana na hiyo hali, hiyo hofu. Maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Malawi anasema mtalala wala hakuna atakayewatia hofu. Lakini leo kwa nini hofu? Ina maana Mungu amefikia kiwango cha kuamua kwamba pale nilipowaambia kwamba mtalala wala hakuna kitakachowatia hofu, kwa anaruhusu, na yote Mungu anataka kumrudia, kwa watu wamrudie. Kwa maana ni nani Mungu atakayemtazama? Ni yule anayetetemeka na kuhofu anaposikia agizo lake, na hata anaposikia kwamba Mungu ameamuru watu sita wakaribie mji. Unaona kama China, Marekani, tukiongelea hapo Ethiopia ni kwa habari ya matetemeko, no, ni kwa habari ya volcano, na hapo China ni madhara juu ya madhara. Hawajamaliza kusolve swala la magonjwa, wamepigwa na tetemeko, watu wameendelea kupoteza maisha. Saudi Arabia tunaona mvua za kila namna. Nimejaribu kutoa ujumbe kwa habari ya Waislamu pia. Mwaminini Mungu, mwaminini mwana wa Mungu. Akasema akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee, bali wote wafikie toba. Lakini wengi hawataki kumwamini Kristo hapo Saudi Arabia, hawataki kumwamini mwana wa Mungu ili wasipotee na majanga ambayo Mungu anayaruhusu. Enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kwamba mtaikimbia hasira ya Bwana ambayo imewaka duniani? Basi zaeni matunda yapasayo toba, zaeni matunda. Na ili nikuthibitishie kwamba magonjwa na maradhi yote yanayoikabili dunia, na tunapoona yameanza China, na huku Bwana anasema na huku nako Afrika, hamtaki kutubu, anakuja na magonjwa kusambaa maeneo mbalimbali duniani. Yote ni kwa sababu wanadamu hawataki kutubu. Na ili tupate uthibitisho kwamba ni yeye, tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa ngapi? Wa 58. Nasema kama hamtaki kutunza na kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hichi, upate kulicha Jina hili la fahari la utiisho la Bwana Mungu wako. Ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, magonjwa ya ajabu na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, magonjwa mazito ya kudumu sana. Kwa wakati mwingine utasema yamepita, lakini itamlazimu Mungu aweke ya kudumu sana. Na hayo ndiyo aliponena nami katika kitabu cha Yeremia 9, akiniambia, nena uambie watu wataanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi nyuma yake avunaye, na wala hakuna atakayekusanya maiti zenu. Hapa anaendelea kunieleza katika mstari wa 60, Kumbukumbu la Torati 28:60, naye atakurejezea China na mataifa mengine yote duniani, maana ilianza COVID ambayo ni tauni. Hata magonjwa haya mtabadilisha kila namna ya majina, lakini tutaona hapa Biblia itakavyoelezea, atawapiga kwa magonjwa ambayo mpaka majina mengine hayako ndani ya Biblia. Anatuelezea Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 60 na kuendelea, anatuambia naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Hayo magonjwa ndio yanaambatana na Wachina, yanaambatana na watu wa India. Na India pia ni watu wanaoabudu sana miungu, na India pia wana makosa ya kujichora, na nitakueleza mbele huku kwamba Mungu asema msichore miili yenu. Huko Marekani tunaona watu tatu, unachora, unatoboa pua. Nitakupa maandiko yanayokataza vitu kama hivyo, na ndio imekuwa chukizo kubwa mbele za Mungu, na hasira yake imewaka. Ni nani aweze kusimama? Na hapa anatueleza mstari wa 61, tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Nanyi mtasalia, mstari wa 62, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu yenu, mtasalia wachache. Haya tunaona hata kwenye safina ya Nuhu walisalia watu wachache. Na nimejaribu kupaza sauti nikiambia Mungu anawaangalia ufalme wenye dhambi katika Amosi 9:8. Anaangalia ufalme wenye dhambi ili apate kuuangamiza. Angalia mafalme hizi, angalia mataifa haya, dhambi wanazozifanya. Wabudha wanaabudu nini India huko? China mnaabudu nini? Ambao Mungu anasema, je, mnamtia wivu kwa kuabudu kitu kisicho Mungu? Huwa mshahara wa dhambi huwa ni mauti, na chochote mwanadamu huwa anachokifanya kisichompendeza Mungu huwa kuna wakati wa ujira. Huu ndio ujira wenu dunia. Huu ndio ujira ambao unaipata China, Marekani, Ethiopia, Saudi Arabia na Afrika ambayo inakabiliana na majanga ya kila namna. Isema ni yaorodheshe mioto, sio kwamba inawaka Marekani tu. Nyumba zinawaka moto, magari yanawaka moto, mashule yanawaka moto, mabayo, visiwa ambavyo ndo mnavyovifanyia uchafu kama nilivyoeleza. Marekani kule walikofanya mambo ya ajabu, Mungu akaunguza moto, amerudi tena na kiwango ambacho amerudi nacho kwa sasa hakitafanana na kiwango alichopiga. Watu watajikuta wanakimbia, na kueleza nayo yaona. Watu watajikuta wanakimbia, kila mmoja anakimbilia uwanja hata wa ndege kusalimisha uhai wake. Nyumba zitapigwa moto, Majumba mengi yatabaki kuwa ukiwa na utupu na magofu na maganjo. Hayo ndiyo yanayojiri. Nikielezea kuhusu matetemeko, muda wa kipindi changu utakuwa mkubwa, mrefu sana. Hapo nimejaribu kuchukua vipande baadhi ya maneno ya Mungu. Na walipokaribia hawa malaika, Bwana Mungu akasema kwa uthibitisho huu. Hawa malaika walipokaribia hiyo miji ambao wamepewa agizo, huku wakiwa wanaambiwa wakitoka katika miji wanaenda katika miji mingine kuachilia mapigo ya upanga wa town, ambao ndo mnasema magonjwa kama COVID, na huku ukisema ni ugonjwa mpya. Na huku bado tunaiona katika Ezekiel 38 inatuhabarisha hivi. Ye Bwana akanieleza haya katika Ezekiel 38. Ezekiel 38 na ule mstari wa 22 mpaka 23 inasema, nami nitahukumu, nami nitamhukumu kwa tauni. Hii ni hukumu ambao Mungu anasema atawahukumu kwa tauni. Ndio haya maradhi yanayoikabili China, India kwa tauni na damu. Tunaona damu zinamwagwa kwa vita vinavyoendelea. Muda utakapo niruhusu nitaonyesha jinsi Mungu alinena nami kwamba kama nimeanza kuwapiga mji wangu ambao ni Israel, je, wale ambao hawataki hata kuyaishi yale ya maagizo ya Mungu, hali yao itakuwaje? Tena akasema, angalia, nimeanza kuachilia mapigo juu ya huo mji ulioitwa kwa jina lake Mungu wa Israeli. Na hapo anasema nitawahukumu kwa tauni na kwa damu. Tunaona mwagaji damu kwa ajili ya vita vinavyoendelea Ukraine, Urusi, Israel, Palestina, mataifa ya Afrika. Hapo ninajaribu kuelezea, na anasema nami nitanyesha mvua ifurikayo. Hii ni hukumu ambayo tunaiona pia katika nchi ya Saudi Arabia na miji mingine mbalimbali katika mataifa inayokabiliana na mvua ya kiwango kikubwa. Na hapa anasema nami nitanyesha mvua ifurikayo, mvua ya mawe makubwa sana, mvua ya mawe makubwa sana. Huu ni malaika mwenye mamlaka juu ya maji anayepita kwenye miji, mwenye kitu cha kufisha. Tena mvua ya mawe makubwa, na akisema ni za haki hukumu zako, kwa maana wamestahili. Na hapa anasema na moto wa kiberiti juu yake. Tunaona na moto wa kiberiti huko Hollywood. Na hapa anapoelezea moto wa kiberiti na huu moto wa kiberiti ni pamoja na vikosi na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye. Na Bwana anasema sasa katika hao watu wa kabila, maanake katika mataifa sio kwamba watakuwa wa China tu, Marekani sio kwamba watakuwa Marekani, na kuna watu wa makabila mbalimbali watazikimbia miji zao. Takuja kutoa maelekezo kwa habari namna ambavyo Mungu alinionyesha nchi ambazo zitakuwa angalau zina usalama, japo Mungu hataziacha pasipo adhabu yake, lakini si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Afrika ni kitovu. Nataka nikueleze kabisa, Afrika ni kitovu cha uamsho wa wokovu ambao utafikia mataifa. Na hapo tunaweza tukakuja kuelezana jinsi ambavyo Mungu atawahifadhi walio wake wanaoisikia sauti yake. Na hapa anasema nami, mstari wa 23, nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa watafikia hatua Mungu anataka mumjue, si kwa uwezo wenu wala akili zenu, anataka mumjue. Na zipo sababu zilizopelekea hasira na ghadhabu kuu ya Mungu mpaka kuamuru upanga upite kwa mujibu wa kifungu hichi. Hapo ni upanga unapita, na anawaagiza wale wenye mamlaka juu ya mapigo, piteni. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 21. 32 mstari wa 21. Anasema wamenitia wivu. Sababu hizo zinazopelekea hasira na ghadhabu kuu mpaka Mungu kuamuru upanga. Anasema kwa kuwa wamenitia wivu, wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Na China nao wamemtia wivu na wamemkasirisha kwa ubatili wao. Na kuna watu wanaweza wakasema wamemtia Mungu wivu kwa namna gani? Yaani Mungu atashindwa kuona wivu na watu wake ambao aliwapa kucha za asili, kope za asili, nywele za asili, maumbile ambayo mnatengeneza makalio bandia, ipsi bandia. Asione wivu kwamba kwa nini mnamkosoa? Asione wivu, mtafutiliwa mbali, kwa maana huko ni kujiinua juu ya Mungu. Na mkitaka mchukue nafasi ya Mungu, na Mungu akifunikwa, kwa maana kucha zile bandia zinafunika kucha ya Mungu, kope. Na huko ni kujiinua kwa kuona kwamba Mungu kwa umbile alilompa mwanamke na makalio halitoshi, kwamba ninyi mnajua. Je, wapi ambapo Mungu alishindwa kazi hiyo siku ya uumbaji wake akaomba msaada? Ina maana anatosha. Hamna mahali ambapo alikuwa anataka msaada. Kwa hiyo mnaweza kumsaidia Mungu kazi. Kwa hiyo mnamtia wivu, aone wivu, na hamna kitu chochote ambacho mtu unakuwa umekiumba na unajua umekikamilisha, alafu ukaamua kukosoa kuweka vitu vingine. Ni kutaka kuona kwamba yeye alichokiunda kwa uwezo na nguvu na mamlaka na ni kazi ya mikono yake, kwamba ilikuwa ni kazi ya upuuzi. Mliona ni kazi ya upuuzi. Mliona muda hata aliotoa kwamba sio muda, kwa kutaka kumwekea, kutaka kumuumbia viungo vingine, wakati Biblia inatuambia sisi tu viungo vya Kristo. Leo watu wanatembea huku viungo vya Kristo, huku viungo vya Mchina vya kutengeneza kwa mkono wa mwanadamu. Mungu angetaka mwanadamu aumbe, basi katika siku hiyo ya sita alipoamua uumbaji wa mwanadamu angeomba msaada. Simsaidie Mungu kazi. Na huku ndiko anasema, je, mtamtia wivu? Na katika kifungu hichi kitakatifu pia kinauliza swali kwa mataifa yote katika hii Wakorinto wa kwanza 10:22. Oh, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 10 na ile aya ya 22 inasema, au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi yake yeye? Je, twamtia Bwana wivu? Tunaamua kutaka hebu tumtie wivu tuone hasira yake ikoje. Amemuumba mwanamke kwa jinsi ya ajabu isiyoelezeka.
Hata mwanaume naye ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Leo mnajibadili, leo mnajitumia kwa matumizi ya ushoga, usagaji, nje ya matumizi yaliyoweka ni mwanamke kwa mwanaume na usagaji mwanamke kwa mwanamke. Kwa mnataka kumbadili yeye, yani watu wanataka kumbadili Mungu, yani wambadilishe mawazo yake wayaweke ya kwao, wakati mawazo yake ya juu sana na akili zake zi juu sana. Hivyo wakati nakueleza haya, kuna baadhi ya watu watakaotaka kujua au kuhoji ni wivu gani tumemtia. Na yapo makatazo mbalimbali Mungu aliandika kwenye Biblia na akatuonya kuchora mwili. Hapo watakaohoji yapi tumemtia wivu, na anakuambia je, hapa ndo anasema au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi yake yeye? Kwamba mmejipanga kumtia wivu, mna nguvu zaidi yake kushindana naye? Mna nguvu ya kustahimili mapigo ya COVID town, kwa ndani ya Biblia ndio inaeleza, au kustahimili hiyo mioto, joto, barafu, tufani, vimbunga, matetemeko, njaa. Mna nguvu. Kwa kabla mjajaribu kuanza kumtia wivu, pigeni hesabu, huyu mtu tunamweza? Na nani anayemweza Mungu kama si ufinyu tu wa kufikiri wanadamu na kujua kwamba baada ya tukio hili nini kitajiri, baada ya kutia haya na kutengeneza vitu visivyofaa kwa makusudio ya kumkosoa Mungu, mlitegemea baada ya hapo atachukua hatua gani? Na hapa anasema kama watu watahoji wakitaka kujua kwamba ni wivu gani tumemtia, na wakati mnajua yapo makatazo mbalimbali katika maandiko, na hata kama huyajui yafike kwako, yanatuonya kutokuchora mwili, tatuu, kucha, kuchanja chale, kubadili ngozi, kubadili nywele rangi, kunyoa denge, kutoboa pua, vitovu, kutoboa ulimi. Watu wanatoboa mpaka huku. Yeye angekuwa anataka angekuumba ameshafanya vitu vyote. Mnajiongeza, mnafanya kujiongeza eti muonekane, mnatafuta muonekano zaidi ya yeye aliyesema muonekano huo wa sura isiyo na matobo, isiyo na tayari imetosha. Kwa mnataka kuleta muonekano upi tena wakati tayari muonekano alipokutazama alikumba kwa jinsi ya ajabu, na akaeleza kabisa kwamba alimuumba mfupi mrefu, akaona kuwa ni vyema na wafaa. Unatafuta muonekano upi kwa kunyoa denge? Na nikatazo, na nitakupa uthibitisho wa vifungu vinavyokataza unyoaji denge, vinavyokataza kuchora tatuu. Hebu tuone kwanza kwenye kuchora tatuu huku ambako Marekani huko ndivyo wanavyovifanya. Tuone kwa uthibitisho wa kimaandiko. Mungu amekataza. Tunaanza na andiko hili la kuchora mwili, Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi inatuelezea nini? Mambo ya Walawi inakataza, Biblia inakataza, ambaye ni Mungu mwenyewe anakataza. Kumbukumbu la Torati 19:28 anasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Msiandike. Akishakataza, kwa nini hamsikii? Msiandike miilini mwenu wala msiji. Tunaelezea wale ambao wanapenda kujichanja chale kwa waganga wa kienyeji.
Hilo pia ni chukizo mbele za Mungu. Na najaribu kukupa namna ambavyo Mungu anakataza watu kujichubua, kubadili ngozi katika Yeremia 13:23 inavyokataza. Yeremia 13:23 anasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza. Kama chui anaweza kubadili ngozi, basi na nyie mbadili kwa kujichubua. Lakini kama hawezi, ninyi mwawezaje kusema kwamba tuna uwezo wa kumkosoa? Na tumepewa akili zaidi ya mnyama kuona kwamba hakuna kitu ambacho mwanadamu ama mtu ambaye anakifanya alafu mtu akaja akamkosoa, hata kama ni kwa vibaya, atajikuta amejisikia vibaya au ameghafilika, amekasirika. Sasa je, Mungu si zaidi? Kama pundamilia hajabadili ngozi yake, kwa nini wanadamu wabadili ngozi kutoka weusi kutaka kuwa weupe? Waafrika Bwana anazungumza nanyi, ndio maana nimewaambia magonjwa haya yanatoka China na unakuta yanasambaa ulimwenguni mote yote, na Waafrika nanyi mkiwa pia mpendi ngozi, na huko huko Ulaya wapo ambao wanabadili ngozi, wanaongeza mdomo, wanaongeza pua, mtu anabadilisha sura awe paka. Ndivyo tulivyomfanya Mungu, na kuona muda wake na gharama yake sio kitu kumuumba huyu mwanadamu. Na andiko linalokataza kubadili rangi za nywele, watu wanabadili nywele rangi, ameweka nyeusi. Leo watu wa Afrika na baadhi ya mataifa wamebadili kuweka nini? Na wengi wa Afrika mnapenda kuiga uzungu. Mathayo 5, na mnataka kufa kwa sababu mnatakiwa muige vitu ambavyo vina faida, lakini hivi havina faida, ni kumkosoa Mungu. Wanaobadili nywele ndio hii mnamtia wivu kwamba nywele zake nyeusi hizi. Mathayo 5:36 inakataza kwamba wala msiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Anakueleza usiape kwa kichwa, lakini hakuna mtu anaweza kubadili unywele mweusi ukawa mweupe wala mweupe ukawa. Lakini hapa anakataza kubadili, lakini watu wamemwambia tuna uwezo wa kubadili, kwa mnashindana naye. Je, mnamweza? Mnaweza kushindana naye? Mmejipanga kwamba mmemtia wivu, mnaweza kushindana naye? Na andiko linalokataza msitoboe miili yenu, kutoboa. Nimesema kuna kuchora, hapa nahitimisha kwa kutoboa, na hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo Mungu yamemlazimu atume malaika wapite na kuachilia upanga, mapigo kwa ajili ya mataifa yanayokosoa uumbaji wa Mungu kama haya. Kumbukumbu la Torati 14 mstari ule mstari wa kwanza. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, msitoje, msitoboe, wala msifanye upaa kwa ajili ya mtu aliyekufa. Hapa mimi najaribu tu kueleza, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, maana kujitoja, msijitoboe. Mmetoboa pua, mmetoboa masikio huku kila mahali, ulimi, kitovu, pua, paka na wanaume. Hivyo ni machozi na masikitiko makubwa. Ndio maana Mungu amesema imetosha, na ndio maana akatoa agizo wakaribie mji, na hakika dhambi itaielemea dunia, na hii dunia Unafika wakati hamtaiona. Tubuni sasa, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia, na imo majumbani mwa watu ambao ni waovu. Na ninahitimisha kwa kuona ni kwa jinsi gani hata nyumba za wasanii huko Marekani hamna watu pia wanaotenda uovu na uchafu na kubadili ngozi na kutoboa na kujikisa waonekane maarufu na utofauti wa watu wengine. Kama wasanii mtaisha. Na hapo Mungu amejaribu kuzungumza na nyie kwa majumba yenu, mtakuwa na raha ipi? Yote ni adhabu na ghadhabu kali ya Mungu. Geukeni sasa, kwa maana shoka limekwisha wekwa kwenye mashina ya mataifa. Kila asiyetaka kuzaa tunda la toba na kuacha atakatwa.